Mtazamaji wa Mnyasa Media, nimepitapita mtaani ghafla nikakutana na kiongozi huyu wa moja ya timu ambayo imetoa wachezaji wengi sana ambao wanashiriki ligi kuu Tanzania bara, lakini kubwa nimemfuata kuzungumzia juu ya AFCON. Je, Stars itafuzu kwenda AFCON bro? Shikamoo.
Marahaba bwana, habari za leo?
Salama kabisa, mambo yanakwendaje?
Safi, habari za kazi.
Ah, njema kabisa. Tuambie wewe ni nani? Jitambulishe kwa watazamaji wa Mnyasa Media kufahamu wewe ni nani unaposema kiongozi wa timu fulani ambayo imetoa vipaji vingi kwa maana ya wachezaji ambao hivi sasa wanatikisa hapa mjini.
Mimi naitwa Maliki Mbowe, ni kiongozi wa timu ya Friends Rangers ya Magomeni.
Oh.
Ninapozungumzia Friends Rangers, sio timu ngeni katika masikio ya wapenda soka Tanzania.
Ni kweli.
Friends Rangers imeshiriki hadi ligi daraja la kwanza takriban miaka 5 mfululizo, tunakosa kosa kidogo tu kucheza ligi kuu. Tushashiriki FA, tushafanya vizuri sana, na Friends Rangers unapoizungumzia ni timu ambayo imetoa wachezaji wengi ambao wameng'ara katika soka la Tanzania. Yuko Asumani Machupa, Shiani Rashidi Gaza ambao wamecheza Simba Sports, yupo Credo Mwaipopa amecheza Young Africans, marehemu Sekelo Bainabasi, yani vipaji lukuki. Sasa hivi yupo Shabalala ametokea Friends Ranger. Kwa hiyo ni timu kubwa hapa tunapozungumzia.
Mohamed Shabalala wa Simba beki wa kushoto.
Ya huyo ni zao la Friends Ranger chini ya Eli Mzozo.
Bwana, bila shaka umemsikia mwenyewe hapa akizungumza kinagaubaga juu ya timu yake ambayo ameitengeneza kwa namna moja ama nyingine na kuwa kiongozi ndani ya timu hiyo. Lakini kubwa tunaenda kuzungumza naye kuhusiana na mafanikio ya Taifa Stars AFCON. Brother, tunakwenda Morocco.
Hakuna kinachoshindikana. Mimi nasema wote kwa pamoja tukishirikiana tunakwenda kucheza vizuri tu AFCON Morocco.
Kuna kelele nyingi sana mtaani, wanasema AFCON Tanzania kufuzu ni sawasawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kutokana na matokeo ambayo wameyapoteza kutoka kwenye timu ambazo wamecheza nazo awali.
Kwanza lazima watu wakubali mpira sasa hivi umebadilika katika nchi yetu. Mimi nina imani kwa kikosi alichokiita kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco. Mimi nina imani moja kwa moja tunaenda kushiriki mashindano.
Tunakwenda kushiriki.
Yani mechi, kwa sababu tumebakiza mechi mbili na Ethiopia ambayo tunakwenda kucheza tarehe 16 Kongo, tunakuja kumaliza na Guinea. Kwa kikosi kilichoitwa na Suleiman Hemed Morocco na benchi lake zima la ufundi, hakuna kinachoshindikana. Morocco tunakwenda.
Unajua watu wamekata tamaa kwa namna fulani kwenye shindano la CHAN ambalo Stars haijafanya vizuri sana, watu hawaipi nafasi Taifa Stars kufuzu kuelekea mashindano ya AFCON kutokana na hichi ambacho kimetokea.
Sisi tuna pointi 4 mpaka sasa hivi. Tumebakiza mechi mbili ambazo nilizokutajia hizo, na Ethiopia ambayo tunakwenda kucheza Kongo na Guinea tunakuja kumalizia hapa. Ndio maana nikwambia hakuna kinachoshindikana kwa aina ya timu yetu iliyoitwa timu ya taifa.
Kwa hiyo tutafuzu.
Mimi nina uhakika 100% tunakwenda AFCON Morocco.
Kwa nini Watanzania wengi inapofungwa timu ya taifa wengi huwa hawaumii? Kitu gani ambacho kinasababisha mpaka wanafikia hatua hiyo?
Yaani mimi nitamshangaa Mtanzania sasa hivi asiyisupport timu ya taifa. Kama shabiki namba 1, rais wa nchi anaishabikia timu ya taifa, anajitolea. Kwa nini wewe nani usijitolee timu ya taifa?
Yaani haiwaumi, yani wao wanaangalia Simba na Yanga.
Ndio nasema basi watakopo sio watu wa mpira, kwa sababu kwanza nyumbani ni Tanzania. Simba na Yanga ziwepo, lakini inapofika swala la timu ya taifa tuweke usimba na uyanga pembeni, tuisupport timu yetu ya taifa.
Ni kweli linapokuja kwenye swala zima la utaifa, nchi kwanza, timu ya taifa kwanza, Simba na Yanga pembeni. Nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba AFCON safari hii tunafuzu bila mashaka, bila kona kona?
Tujitambue kwanza, wapi tumetoka, wapi tunaelekea. Ndio maana nikasema tuweke kwanza usimba na uyanga wetu pembeni. Timu ya taifa ni ya Tanzania nzima kwa ujumla, si umenielewa hapo eh? Kwa hiyo tuungane wote kwa pamoja, tujitokeze kwa wingi, tuwasapoti vijana na imani chini ya kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco na wasaidizi wake Julia Libeto Pereira, Amri Kiemba, inawezekana wala bila mashaka, wala inakwambia.
Inawezekana bila mashaka kabisa. Kwa uchache nataka tu utoe nikutoe kidogo kwenye kona kidogo. Ligi yetu unaionaje?
Ligi nzuri kwa sababu takwimu zinaonyesha sasa hivi ni ya 6 nadhani kwa ubora Afrika. Imeadvance kwa kweli. Ligi ina ushindani. Leo hii unashuhudia timu kama Yanga inacheza na timu kama Tabora inafungwa goli 3, kitu ambacho kilikopo huko nyuma hakuna. Kwa hiyo mimi nasema mpira umebadilika sasa hivi.
Manake mabadiliko ya ligi yetu yanachangia maendeleo ya timu ya taifa.
Sasa hii Hasa ukizingatia ligi yetu imechagizwa na wachezaji wa kigeni ambao wanacheza katika ligi yetu, kuna kitu wameleta, kuna kitu wamekiongeza katika ligi yetu.
Kuna kitu amekiongeza.
Kwa kweli ligi yetu sasa hivi imeadvance, lazima tukubali.
Kubali.
Sahihi kabisa.
Ujio wa Shomari Kapombe kuongezwa kwenye timu ya taifa, wengi wamefurahia licha ya Shomari Kapombe kuonekana kama ana bahati mbaya hivi na timu ya taifa. Kuna mwaka aliitwa akacheza mchezo lakini akaumia, jambo ambalo hata yeye mwenyewe lilimpa kidogo wasiwasi wa kuitwa tena timu ya taifa, lakini safari hii kocha amemwita, tutegemee nini?
Kuna kitu kimoja kwanza nataka nikuweke sawa, ndugu mtangazaji na Watanzania kwa ujumla waelewe. Timu ya taifa ni timu ya watu wote. Kocha Hemed Suleiman Morocco anamuita mchezaji kutokana na mahitaji yake katika timu. Kwa hiyo mimi naamini inapofika muda wako atakuita. Hata siku za nyuma alishawahi kufanya interview na vyombo vya habari akamzungumzia Shomari. Shomari ni mchezaji mzuri ila wakati wake haujafika. Utakapofika nitamuita. Sasa hivi ameona wakati wake umefika, amemuita.
Kwa hiyo tutegemee Shomari Kapombe kuelekea timu ya taifa A kwenda kufuzu AFCON. Tutegemee kuna mabadiliko ambayo yatachangia kwenye timu ya taifa hususan kwenye upande ambao wanacheza upande wa kulia.
Ndio maana nikakwambia sio Shomari Kapombe pekee, kwa aina ya wachezaji aliowaita mwalimu Hemed Suleiman Morocco, kwa aina ya wachezaji aliowaita, mimi nina imani tunaenda kwenye mafanikio.
Tunakwenda.
Tunakwenda kwenye mafanikio.
Linapokuja swala la kujitoa 100% kwa wachezaji ambao wanaitwa timu ya taifa, inakuwa ni ngumu sana kwa baadhi ya wachezaji kusema ngoja nipiganie timu ya taifa. Ukiangalia nchi nyingine kama vile Brazil, Ujerumani, Ufaransa, wachezaji ambao wanaitwa timu ya taifa wanacheza tafikiri ndo timu ambayo inawafanya wale washibe waishi kuliko ambavyo wanacheza kwenye vilabu vyao. Wao wanajituma 100%. Lakini timu yetu ya taifa kwa maana Taifa Stars, wachezaji wanaonekana wanacheza isivyo sawasawa. Hiyo ni kwa nini?
Hapana, hilo sio kweli ndugu mtangazaji.
Sio kweli?
Aina ya wachezaji wanaoitwa timu ya taifa wanajitoa kwa hali na mali. Isipokuwa kuna kitu kimoja, sisi baadhi ya mashabiki tunaleta usimba na uyanga katika timu. Utakuta watu wanajitokeza kwa wingi pale uwanjani Benjamin Mkapa, lakini watu wanajitenga. Mchezaji wa Yanga wanashangiliwa na watu wa Yanga, mchezaji wa Simba anashangiliwa na wachezaji na washabiki wa Simba. Hiyo kitu ndio tulikuwa tukiondoe. Ile timu ya taifa ni timu ya Tanzania, tuishangilie kwa pamoja.
Ndio kama kile kilichotokea kule nje Taifa Stars ilipocheza, Mzize akajifunga mwenyewe.
Umeona watu waliongea maneno, watu waliongea maneno, watu waliongea maneno mengi, lakini kwa mtu anayejua mpira kile kitu cha kawaida, yule alikuwa katika kuipambania timu, kilichotokea ni sehemu tu ya mchezo.
Unajua kilichotokea? Walisema maneno mengi sana. Kwa tuseme ilikuwa bahati mbaya.
Ilikuwa ni bahati mbaya, ni sehemu tu ya mchezo, lakini sidhani kama anaweza akafanya kitu kama hiko.
Ni sawa sawa na Kevin Kidiri alivyoweza kuipatia Yanga furaha siku ile ya dabi.
Ndio nakwambia ni sehemu tu ya mchezo. Mtu anakuwa kwenye harakati za kuipambania timu yake, kinachotokea makosa tu ya kibinadamu.
Neno lako ambalo natamani kuambia mashabiki wa timu ya taifa, kwa maana timu ya Taifa Stars Tanzania ambao wanakutazama hapa kupitia chaneli ya Mnyasa Media, ambapo tunaelekea sasa kwenye hatua za mwisho mwisho kujipanga kufuzu AFCON. Nini neno lako?
Neno langu moja tu, tujitoe kwa wingi siku hiyo timu yetu itakapokuwa inacheza. Nadhani mchezo wa mwisho tunacheza na Guinea hapa nyumbani, na watakapokuwa wamepata bahati ya kwenda Kongo vile vile waende wakaishangilie timu, lakini hasa mechi ya hapa ya mwisho tujitokeze kwa wingi, tuishangilie timu yetu, tuwape support wachezaji na benchi lao la ufundi.
Nyumbani.
Shughuli itakuwa imemalizika.
Kwa hiyo tutafuzu.
Ila halina shaka kwa kikosi hiki, halina shaka hiyo.
Halina shaka.
Tunakwenda Morocco.
Tunakwenda Morocco.
Morocco tunakwenda.
Shukrani sana.
Nashukuru.